Kwa mipango yoyote ya katika vijiji vyao au vitongoji vyao ijielekeze sana katika takwimu, nini uhitaji wetu, kwa sababu inaonyesha vitu tulivyo navyo katika maeneo husika. Kwa hiyo wao wakitumia hizo takwimu zitatusaidia sana kupush maendeleo ya wilaya yetu. Takwimu zitumike kwa maendeleo ya wilaya ya Rombo. Inawezekana tukafanya jambo kubwa zaidi kwa kutumia takwimu za sensa. Mimi wito wangu kama nilivyozungumza katika hotuba yangu, ninawaomba wataalam, ninaomba wanasiasa warejee takwimu za sensa ya watu na makazi.
Ya sensa ya kutufundisha namna ya kuitumia katika kupanga maendeleo yetu. Lakini sensa huwa ni idadi ya watu, Mheshimiwa mgeni rasmi, na inaangalia maendeleo ya kijamii, ya kiuchumi na kadhalika. Kwa takwimu hizo nadhani watatuambia. Kwa Rombo ningependa nikuambie Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, kuna Warombo wako hapa Rombo na kuna Warombo wako kwenye diaspora. Kwa hiyo ukiona ile idadi ambayo itatoka hapa ni wale wanakuja kuhesabiwa. Sisi watu wanakuja kuhesabiwa zaidi mwezi wa 12 wakati wa Christmas. Kwa hiyo wako Warombo wamehesabiwa Dodoma na kule wamekuwa wa Dodoma, lakini wana connection kubwa sana na nyumbani. Wako Warombo wengi na ulikuja Dar es Salaam. Walikuja na wengi bado hawakuweza kuja, wako Dar es Salaam. Watu wa Dar es Salaam wanapigania maendeleo ya Dar es Salaam, wanachochea uchumi wa Dar es Salaam, lakini wana connection kubwa na Rombo. Kuzikwa wanakuja kuzikwa hapa Rombo, matukio makubwa ya kifamilia wanakuja, na mara nyingi mwezi wa 12 wanakuja. Wako Warombo wengi sana Nairobi. Jana tulikuwa wote kwenye harambee, uliona timu ya Nairobi imejikusanya kwa ajili ya kuchangia maendeleo. Wako kule, si wote waliweza kuja kwa ajili ya kuhesabiwa. Kwa idadi tutakayoiona hapa ni ya Warombo ambao walihesabiwa siku hiyo, na wale wa diaspora ambao hawakuhesabiwa hawataonekana hapa kwa sababu ni Watanzania, watahesabiwa kule na kule ugenini waliko. Paka New York nilienda kule nikuta timu kubwa ya Warombo tu wako kule wanafanya kazi. Lakini na ndani ya Rombo, Rombo kwa asili ni wilaya ambayo majority karibu asilimia 99 ni Wachaga, lakini Rombo ina watu wa aina zote. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi kwetu Mrombo ni mtu yoyote Mtanzania anayeishi hapa Rombo, awe ni Msukuma, awe ametoka Zanzibar, ametoka popote, madhali anaishi Rombo ni Mrombo, hatubagui. Na ndio maana humu ndani ya Rombo wako Wachaga ambao ndio wengi, wako Wapare ndugu zetu hawajakawia kuja kuzamia humu, wako wengi, wako Wasambaa, wako hata Wakamba, wako hapa ni Warombo. Kwa neno Warombo linachanganya wakazi wote walioko hapa Rombo.
Unaweza kuona hiki tunachokifanya leo hii Rombo ni moja ya sehemu ya utekelezaji wa zoezi la sensa ambayo ni hatua ya tatu ya usambazaji wa yale matokeo ambayo tuliyakusanya. Na kimsingi kwa mara ya kwanza wakati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anazindua au anatabanaisha Watanzania idadi ya Watanzania ni wangapi, aliweza kuzindua sambamba na mkakati wa usambazaji wa matokeo ya sensa, ikiainisha namna ambavyo matokeo haya yanatakiwa yasambazwe hadi ngazi ya chini. Kwa hiyo kwenye mkakati ule yanaelekeza hili la usambazaji liweze kufanyika kwa ngazi zote na kwa wadau mbalimbali. Twende tuone idadi ya watu. Kimsingi idadi ya watu nchini inafahamika, tuko watu milioni 61.7, ikiwa ni ongezeko kutoka kwenye idadi ya watu milioni 44.9 sensa mwaka 2012 hadi kufikia idadi hii ya watu milioni 61. Sasa kimkoa unaweza kuona mkoa wa Kilimanjaro una idadi ya watu wapatao milioni 1,861,934, ikiwa ni ongezeko la idadi ya watu 221,844 kutoka kwenye idadi ya watu iliyopatikana kwenye sensa mwaka 2012 milioni 1,640,000. Halmashauri yetu ya Rombo ina idadi ya watu wapatao 275,314.